Katika shule ya Biblia leo tumesomewa mistari 36 ya kitabu cha Kutoka mlango wa 16. Kichwa cha somo la leo, twende kwenye kichwa mara moja, nasema Mungu huwaruzuku watu wake. Mungu huwaruzuku watu wake. Katika mlango huu wa 30 wa 16 ndipo tunakutana na kile chakula cha mbinguni maarufu sana kwenye Biblia karibu yote, kinachoitwa mana. Mungu aliposhusha chakula kutoka juu, na hicho ikiwa ni chakula jamii ya nafaka, na upande wa mboga akawaletea kware. Kware kwa kawaida huwa wanakimbia sana, uwezo kuwakamata kirahisi, lakini walikuwa wanakuja tu wanafika pale, hata mtu ambaye hana uwezo wa kutembea anamkamata tu, na anasema wakala wakakinai. Kwa hiyo tunachoona hapa tutajifunza mambo kama manne na au hata matano, kama tutaweza, lakini ujumbe mkubwa wote utatoka katika uwezo wa Mungu kuwaruzuku, kuwalisha, kuwatunza, kuwakirimia watu wake au watu wanaomtumainia. Kwa hiyo tunaona ni siku kama 45 tangu wana wa Israeli watoke Misri. Kwa hiyo hawajafika mbali sana. Na bado wana kumbukumbu nyingi sana ya mambo yalikuwa yanaendelea Misri. Wana kumbukumbu nyingi sana na kila wanapokutana na tatizo kidogo wanaanza kurejelea mawazo yao Misri. Huyu taswira yake ni mtu ambaye ameokolewa, anaenda kanisani, anajifunza maneno ya Mungu, lakini bado kumbukumbu za duniani hazijamfutika. Bado anakumbuka pombe zake, anakumbuka maisha yake ya mtaani yote yale vyovyote vile. Ndiyo taswira hiyo, na hicho sio kitu cha ajabu sana. Katika hali ya kawaida mtu kazi yetu ni kutokurejea nyuma. Na wakati mwingine huwa kuna kanuni moja. Mungu anasema haina ubaya twende mbele hatua tatu turudi nyuma hata hatua mbili. Mbaya kabisa tusirudi nyuma zaidi ya tulipokuwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda spidi nzuri ukaenda hatua mbele tatu na mkaribia Mungu, baadaye ukajikuta mazingira yanakulazimisha kurudi nyuma hatua mbili. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kimsingi bado wanarejelea maisha ya Misri, Misri ni taswira ya maisha ya duniani, maisha ya dhambi, maisha ya bila Mungu, maisha ya wanadamu haya maisha yanayoendelea duniani ambapo wanadamu anaamka asubuhi kwa ratiba zake, kwa mpango yake, anafikiria atafanya kazi gani, atasoma nini, atakuwa na anajipangia nitakuwa labda na watoto wawili, mmoja, kila kitu anajiongoza mwenyewe, lakini na kanisani haachi kuenda vile vile, lakini hana mipango yoyote na Mungu kwa ujumla. Sasa ndiyo taswira ya Misri hiyo, watu wanaojiendesha endesha mambo yao. Sasa hawa Mungu kawakomboa, tunaona kwenye mlango wa 12, kawakomboa kwa pigo la mapigo ya Pasaka yale, na mlango wa 14 baadaye tukaona kwamba jeshi la Farao na Farao mwenyewe likaangamia majini kwenye bahari ya Shamu. Sasa hizi ni watu wa Mungu kimsingi. Hawa watu sasa wako tayari kwenye himaya ya Mungu wao, ila bado akili zao ziko duniani. Lakini sasa tunaona katika vitu vinavyowapa shida na ambavyo mimi na wewe vinatupa shida ni kutokudhani kwamba Mungu anatosha. Amin. Hem tusome kwa mfano ule mstari wa pili. Kwa mfano anasema ule mstari wa pili. Anasema na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnungunikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia watatu, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwa nini mmetutoa huko na kututia katika bara hili? Neno bara kimsingi sio maana halisi, anamaanisha jangwa, sehemu ambayo haina mimea. Ili kutuua kwa njaa kuliko kwa njaa kusanyiko hili lote. Sijui kama tunapata ile taswira. Hii ndio taswira ya akili zetu ndugu zangu. Ndio taswira ya mwanadamu. Unakuwa unaona kama Mungu hatoshi. Kama kwa mfano ni tuseme maisha ya wokovu. Ni mara nyingi sana kufikiria kwamba njia labda ulioichagua, njia ya kazi ya utumishi, Mtu kudhani kwamba labda kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu basi atakuwa salama, basi Mungu atamlisha, atamnywesha. Akaona hivyo vitu vilikuwa havitoshi, kinachotosha ni yeye mwenyewe kwenda kujiongoza na kujipangia mambo yake huko Misri. Kwa hiyo tunaona, lakini sisi wasomo kinachotuambia na tunaona kwa maandiko mengi ndani ya sura hii na sehemu nyingine kwenye Biblia, ndivyo tunavyosoma Biblia na ndivyo inavyotakiwa kusoma Biblia, tutaona kwamba Mungu hapungui. Sehemu nyingine Biblia inasema Mungu si mwanadamu mpaka aseme uongo. Mungu mikono ya Mungu si mfupi, mkono wa Mungu si mfupi mpaka ashindwe kubariki, ashindwe kutenda. Kwa hiyo hawa watu ambao ndio taswira ya sisi ya Wakristo, wanaoona kwamba ni afadhali wangekuwa wako Misri wakakumbukia vyakula walivyokula na wanakula, wakasahau taabu walizokuwa wanazipata. Wakasahau mateso walivyokuwa wanapigwa, wengine wanaua, wamesahau watoto wao walivyouawa Misri akina Musa, wanakumbuka nyama. Sawa, Mungu kwa hiyo tunahitaji, tuna mahitaji, tunahitaji na miongoni mwa mahitaji makubwa kabisa ya mwanadamu ni chakula. Hiyo hakuna jinsi. Lakini Biblia inasema kwenye Mathayo sehemu nyingi tu, mlango wa 10, mlango wa 6, anasema hayo yote Mungu wetu anajua kwamba tunayahitaji. Ana taarifa kabisa. Na ana mpango. Na ana mpango wa kuyajibu, wa kukutana nayo, kukutana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, hivi katikati yenu ni nani kwa kujisumbua sumbua, kwa kudhani kwamba akiwa Misri kwa mipango yake anaweza akajiongezea kimo hata mkono mmoja basi? Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ana uwezo na ana nia na makusudi ya kuwaruzuku watu wake, hasa wale wamtumainio, wamwaminio. Tuende sasa katika hii hoja ya Mungu, kama ndo hoja kuu, lakini twende kwenye maandiko moja kwa moja. Mungu kuwalisha watu wake, Mungu kuwaruzuku watu wake. Twende kwenye sura ya leo. Tuangalie kuanzia mstari ule wa 11. Na vitu vingine vinajirudia rudia kama tumeona tumesoma pale. Unaona kwamba vinajirudia, pengine ni Musa alisema, pengine ni Haruni alisema, pengine ni maagizo ya Mungu. Musa anarudia mara mbili mbili, ni kama kukazia. Mstari wa 11 kwa mfano anasema, tuangalie. Anasema Bwana akasema na Musa akanena, nimeasikia manunguniko ya wana wa Israeli, haya sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mikate, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Maana nataka kuambia ni nini? Hivyo vinavyowafanya mnipungukie, mdhani kwamba sitoshi. Nitavijibu, nitawalisha yale mashaka mliokuwa nayo nitayaondoa ili kusudi mjue kwamba mimi naweza basi. Mungu ndivyo alivyo pia katikati ya maisha yetu. Katika hofu zetu, katika kupungukiwa kwetu, katika vyovyote vile, kumpungukia Mungu au kutokudhani kwamba Mungu anatosha. Mungu hujidhihirisha kwa kutenda ili kusudi atuthibitishie kwamba anaweza, kwamba anaweza. Twende mstari wa turudi nyuma kidogo, kimsingi nitakiwa nirudi nyuma kabla. Turudi hata mstari wa 4 pale. Mlango wa 16. Kwa hiyo tushasoma mstari wa 11, tusome mstari wa 4. Biblia inasema mstari wa 4 pale anasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hawa watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Anasema nitaonyeshea mvua ya mikate. Mvua kwa kawaida ni nyingi. Mvua ni taswira ya kitu kingi. Kama ni maji ni mengi. Kama ni eneo inafunika sehemu kubwa. Kama ni matone hayahesabiki. Mvua ya kitu ni kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo Mungu anataka kuonyesha kwamba inawezekana wewe ulikuwa unataka kidogo, lakini mimi na uwezo wa kunyesha mvua nzima ya mikate ambayo walikuja baadaye kuiita jina la mana, chakula kutoka mbinguni. By the way, tutaona kwamba hii mana Yesu baadaye anakuja kuirejelea au Agano Jipya lote inarejelea ikiwa ni taswira ya chakula kutoka mbinguni ambayo ilikuwa ni kimsingi ni taswira ya Kristo. Na hii inatuleta katika hoja ambayo sio ya leo, lakini ni hoja kubwa katika usomaji wetu na uendeshaji wetu wa imani.
Au uendaji wetu katika imani ya Kristo ya kweli ya kibiblia, kwamba vitu vingi vilivyo kwenye Biblia vingine huwa ni taswira ya vitu vingine. Lakini mara nyingi vitu vilivyo kwenye Biblia unaona labda Mungu analeta mana, anafanya labda anawapitisha baharini, alikuwa na taswira inayotupeleka kwa Kristo kama ukamilifu wa huduma ya Mungu katikati ya wanadamu. Ndipo ukombozi ulipo, ndipo wokovu ulipo, ndipo uumbaji ulipo, ndipo hukumu ya Mungu ilipo. Yaani kila kitu chote kinakuja kutimia katika Kristo. Yaani Kristo akisha kuja, Biblia inasema anakuwa ametimiza makusudi yote ya Mungu. Yaani kila jambo ambalo lilihusika na utendaji wa Kristo, yaani hali itakuwa limekamilika katika kila kitu. Katika kila kitu. Kwa mfano, tuende katika kitabu cha twende haraka kidogo. Twende katika Yohana mlango wa Yohana 6:31. Twende kwenye Yohana tu peke yake. Tuna maeneo mengi lakini tungeweza twende ili kusudi tuelewe. Si vizuri kusoma hadithi na kuielewa. Maana ilinyesha usiku, asubuhi na nini. Lakini ilikuwa na makusudi gani? Na je, makusudi yake yaliishia kwa hawa Wayahudi wa miaka 3000, 5000 karibu na kitu iliyopita? No, ilikuwa inaenda mpaka mimi na wewe. Hizi pumzi tunazozipumua, huu uzima, haya maisha yaliyoko mbele yetu yana taswira yake ya ile mana. Utendaji wa Mungu ndivyo ulivyo. Msome Yohana 5:31, Biblia inasema Yohana 5:31. Na ndivyo tutakapojua kwamba utendaji wa Mungu, fikra za Mungu, neno la Mungu, nguvu za Mungu ni kubwa kuliko ambazo tunaziona kwenye macho yetu. 5:31 Biblia inasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yani hivi nimesema Yohana nimesema 6 sio 31 samani sio samani Yohana 6:31 anasema baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Unaona kwamba lile tukio la miaka mingi kabla linakuja wakati huo Yesu alikuwa yuko anaongea na Wayahudi. Alikuwa anaongea na Wakristo wa leo. Anaanza kuwarejesha kwenye ile maana. Kwa hiyo halikuwa tukio lililoisha nyakati zile. Hapana, ni tukio lilikuwa linakuja katika kazi ya Kristo ambayo kazi ya Kristo inaendelea hata milele. Ipo mpaka hata sasa, ipo mpaka milele. Lakini hiyo haitoshi. Twende hiyo ilikuwa 6. Twende Yohana tena kwa maelezo mengi kabisa. Yohana 6:47. Biblia inasema amini amini nawaambia yeye aniaminie. Unaona imeshahama kutoka kwenye kula kabisa chakula, imeenda kwenye tendo la kiimani. Aniaminie ana uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo kuna kuamini, kuna uzima wa milele, kumwamini Kristo. Alafu anasema sasa mimi ndimi chakula. Anatoka kusema habari za chakula anaenda kwenye mana hiyo. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Yuko anaonyesha tofauti ya ile mana ya jangwani na yeye. Kwa hiyo hii habari ya kuishia kwenye kule jangwani miaka ile hapana. Hii iko inaendelea inatenda kazi wakati wa Kristo, wakati wa Kristo mwilini na wakati wa Kristo hata sasa. Si kama tunapata hiyo hoja. Kama ingekuwa ni tukio la zamani angesema wala hana haja ya kulirejelea. Maana sio mwalimu wa historia. Kristo sio mwalimu wa historia. Anasema alikula mana jangwani wakafa. Kwa hiyo yuko anataka kutuonyesha kwamba kazi ya Kristo, habari za Kristo ni sio kula na kushiba tu chakula cha mwilini, ni kuepuka kufa kimsingi. Yuko anataka kuambia kwamba ile mana waliila wakafa. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kinatakiwa kufanyika ambacho kinazuia kufa sasa. Ambayo ndio kazi kubwa ya Kristo. Kristo amekuja kutukomboa dhidi ya mauti ya milele. Anasema hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni kwamba mtu akile wala asife. Tayari tumeshaanza kwenye maana ile ya zamani. Baadaye tutairejelea hii maana baadaye, lakini tuje kwenye maana ambayo ndo maana halisi ya maisha yetu katika Kristo. Akile wala asife, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mambo yote ya kwenye Biblia yanaenda yanagota kwa Kristo. Kama ni habari za kazi ya utendaji, kama ni wokovu, kama ni baraka, kama lolote lile. Unaona kwamba linaishia katika habari za Kristo.
Na chakula nitakachowapa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hapa akiwa anaongelea kifo chake kwamba mwili wake atautoa, lakini ametangulia kusema kwamba ulaji wa chakula kimsingi sio yeye kama yeye bali ni kumwamini. Lakini imani yake yetu haitajengwa kwa kuamini tu pekee, itajengwa juu ya yeye kutoa mwili wake, juu ya mauti yake, juu ambao ndio ukombozi, ndio malipizi yetu. Kwa hiyo ni kwa watu ambao sio wasoma Biblia ni maneno magumu kwa. Lakini naamini sisi tulioko hapa ni maneno marahisi, nafanya tu kufafanua vitu vidogo. Unaona kwa mfano hata Wakorintho wa kwanza 10:3 anasema habari za mana zile na nini. Kwa hiyo tunaona hiyo habari. Twende turudi kwenye Kutoka pale 16. Tusome mstari wa 8 anasema Kutoka 8. Labda kwa ufupi tu niseme habari za mlango wa 16 ule ambao labda watu wanaofuatilia kwa sababu hawajasoma pamoja na sisi. Nisije nikaonekana kwamba naokota mstari mmoja naokota mstari mmoja, hapana. Hii sura ya 16 ni wana wa Israeli wako jangwani, hawana, sio wakulima, sio wafugaji, hawana chochote, hawana chakula, hawana nini, wanamnungunikia Mungu. Kimsingi ni haki. Walikuwa na aina fulani ya haki ya manunguniko. Ndio sababu Mungu hakukasirika, alisema nitawapa chakula. Sisi mnanungunika, chakula mtapata tena kitakuja kama mvua. Walikuwa na haki ya kulalamika kwa kweli, kwa kiasi fulani. Tusijifanye watakatifu wasio wanaona kwamba wale watu walikuwa wanakosea. Hapana. Tuseme ukweli. Kwa hiyo walikuwa wakanungunika, Mungu akasema pana chakula nitawapa. Akawaletea mana asubuhi. Tulisoma hapa lakini yule ambaye hajasoma akawa analetea hiyo mana ambayo inaonekana Biblia inasema ilikuwa ni kama punje za mtama, kama yenye ladha ya mandazi yaliyopikwa kwa asali, kitu kitamu, kitu vyote vile ni chakula kizuri. Wengine anasema hakikuwa kizuri sana na ndio tabia za Mungu. Wakati mwingine Mungu ni kama Kristo alipokuja mwilini, anasema hakuwa na sura nzuri sana ya kuwazidi watu wengine kiasi kwamba ukimwona huyu ni mwana wa Mungu, hapana, alikuwa mwanadamu mwingine kama mimi na wewe wa kawaida. Kutuonyesha kwamba Mungu haangalii uzuri wa sura kimsingi. Na chakula kilikuwa ni chakula kizuri cha kawaida, anawaletea na ni kama kuku akawaletea kware. Kware ni kama kuku wa polini. Kwa hiyo wanakuwa wanaokota na akawa amewaambia kwa haraka haraka tu, akawa amesema kwamba kila siku watakuwa wanaenda kila mtu achukue kipimo kimoja ambacho kimeitwa pishi moja. Kama labda nyumba ina watu saba wachukue pishi saba kwa siku wasizidishe. Ila siku ya sita kwa kujiandalia siku ya saba ya Sabato ambayo kwa wakati hiyo ilikuwa ni Sabato ya siku. Sasa hivi Sabato yetu ni Kristo, sio somo langu leo, siwezi nikaligusa kwa sasa. Mtu ambaye atakuwa hajui hiyo asubiri siku nyingine tutaeleza. Anasema siku ya saba ya sita mtakuwa mnachukua sasa pishi mbili. Pishi ya siku hiyo ya sita na ya kesho yake ya siku ya saba. Kwa sababu siku hiyo watakuwa ya saba hawatakuwa hawafanyi kazi. Na tukaona na akasema mtakapochukua pishi mle mmalize. Hii pia inatufundisha kutokulaza chakula. Si kama tumeelewa. Amesema chakula kilipokuwa kinalala tu, kilikuwa kinaoza na Mungu na Musa akawa anakasirika. Anasema hiki chakula kimetolewa na Mungu kisiharibike haribike ovyo. Hakuna jambo linalo kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo vile vile tunapokuwa na chakula tulichopewa na Mungu, wewe umekifanyia kazi zako, wewe umekinunua kwa hela zako, ni Mungu kakupa, ni Mungu kanipa mimi. Lazima tuwe na tabia ya kuheshimu chakula kisiharibike kwa sababu ndio tunaona kwenye Biblia. Kabisa ndicho ninachokiona mimi. Lakini pia kwa hiyo watu wakawa wanakosea kosea, wakawa wanataka kuchukua labda mapishi matano sita kwa mengi tu na nini. Baadaye wakishakusanya wakienda kuyapima wanagundua aliyekuwa amekusanya matano limekuwa moja bado. Na yule ambaye alienda labda wakamzidi nguvu na nini wakamonea onea akajikuta amechukua nusu, anapima anakuta imejaa. Kila mtu akawa anapata pishi moja moja. Mungu akawalazimisha kupata kiwango alichokuwa amepanga wapate. Waliokuwa wanatumia nguvu, choyo na nini. Na somo la choyo litaingia humu baadaye kidogo. Kwa hiyo tunaona alafu siku ya saba wengine wakawa wanakataa kutulia. Walishakusanya cha jana na leo, lakini bado siku ya sabato anataka kwenda kukusanya na kingine. Walipoenda wakakuta hamna kitu. Maki mtoaji anasema msiende. Nyie mnajifanya mnaenda, mkienda hamkuti chochote mnarudi mikono mitupu kwa aibu. Kwa hiyo ndio taswira ilikuwa inaendelea pale. Sasa kwenye mstari wa 8 na tutawahi kidogo tuongeze kasi kidogo. Kwenye mstari wa 8 pale anasema Musa akasema ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapo wapa nyama wakati wa jioni mle Na asubuhi mikate hata mkinai. Tunaona muda wote Mungu anaongelea habari za utoaji, kuruzuku kwake katika wingi wa kutosha. Hana maana ya kutosha tamaa zetu, lakini kutosha mahitaji yetu. Kama ni kula anasema mtakula mkinai. Ndio sababu wakati mwingine kwa mfano tunapofanya sherehe zetu tunataka tule bila mipaka, tukinai. Kula kukinai maana yake unakula mpaka unaishiwa hamu, unakosa pa kuweka kichwa baki. Ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaona anasema ataonyeshea mvua ya vitu vingi. Unaona kwamba Mungu utoaji wake hauna upungufu. Hauna upungufu ila una utaratibu. Ila umepingana na tamaa. Ila umepingana na ukaidi wa kupishana na makusudi na mapenzi ya Mungu. Huo ndio utoaji wa Mungu. Huo ndio utoaji wa Mungu. Na ukienda sehemu nyingine kwa mfano sihitaji kusoma sihitaji kusoma, lakini ukienda kwenye kitabu cha Nehemia mlango wa 9 mstari wa 20 na 21. Na Ezekiel 34 karibu yote, lakini mistari miwili mikubwa 15 na 18, Mungu anaendelea kurejelea. Kama tuliona kwenye Yohana, kwenye Wakorintho wa kwanza, Mungu anaendelea kurejelea ule muujiza wake. Na mtakumbuka katika kusoma hii sura tuliona Musa alimwambia Haruni anasema ukaokote na kiwango kingine cha kutunza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mungu anatutaka kwamba akitutendea jambo zuri, akitupa wokovu, akitupa neno la Mungu, tuhakikishe kwamba tunawarithisha na watoto wetu. Kwa sababu kama angekuwa hajali angesema hao wa vizazi watajishughulika, nyie shughulika ninyi wenyewe. Vizazi vijavyo nitafanya utaratibu nao. Hapana. Anasema nitakachowafanyia nataka msisahau. Muwaonyeshe na watoto wenu, muwafundishe na watoto, muwatunzie kumbukumbu. Ni kawaida ya Mungu, Mungu wa Biblia, Mungu Yesu Kristo kutaka kurithisha vitu vyetu vizuri kwa watoto wetu na kukata vitu vibaya kwenye maisha yetu dhidi ya maisha ya watoto wetu. Nani ananipata? Hakuna kitu kizuri ambacho Mungu anaweza akakusaidia mimi na watu wengi tulioko kwenye makanisa nikiri. Kwa kweli kwa sehemu kubwa tumepigika. Hiyo ndio kweli. Tumepigika. Kama mtu hajapigika kwenye uchumi, akawa analala na roho yake iko mkononi, kesho kutwa nitakula nini? Anaweza akawa amepigika kwenye afya. Lakini si makusudi ya Mungu sisi tupigike. Sehemu kubwa ni kukosa misingi yetu ya nyuma ya Ukristo, ya kumtumainia Mungu, ya kutembea kwenye njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Sasa kitu cha msingi ni pale unapopata uwezo, unapopata nafasi, hata kama kuna jambo lishakuacha. Kwa mfano, labda ni swala la, tuchukulie swala la ndoa. Swala la kulea watoto. Ukakuta hukufanikiwa kuwalea vizuri, ukakuta labda ndoa ulikosea. Basi fanya kwa makusudi ya kizazi kinachofuata, hasa watoto wako mwenyewe. Labda ulicheza cheza katika fursa, labda ulicheza kwenye hivyo vinaitwa elimu, hivyo vinavyoitwa umakini wa kazi na nini na nini, ukajikuta umekuwa hapo ulipo, nimekuwa hapa nilipo. Mungu anataka kwamba basi sisi tuwe ndio kizazi cha mwisho kuteseka. Hakuna jambo hatuwezi tukapona iwapo kizazi kinachokuja nyuma yetu kitapitia njia zile zile na sehemu kubwa mbaya ambazo kizazi kilichotangulia kimepitia. Hilo ni tatizo kubwa sana. Mapenzi na makusudi ya Mungu ni kwamba kizazi kinachokuja tumwambate Mungu kusudi kipone. Ndio kweli. Huo ndio kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba ni Mungu pia kwa mfano tusome kwenye ule mstari wa tuliangalie mstari ule wa 32. Anasema hivi: Musa akasema, hili ni neno Bwana aliloliamuru. Mungu ameamuru. Wewe jiulize kitu ambacho kimetolewa kama amri ya Mungu. Leo hii polisi akimwamulia mtu, yani mtu hana option, lazima afanye. Lakini leo Mungu akiamuru mwanadamu ni nini? Ni kutokujua. Wala hatuna haja kujisikia tumelaumika au tukajilaumu, hapana. Ni kutokuijua kweli.
Mungu akiamua kitu, akiamuru kitu, tujifunze kukienenda, kukifata. Kwa kadiri tutakavyoweza. Anasema mstari wa 32, Musa akasema hili ni neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilicho walisha ninyi barani hapo nilipowaleta kutoka Misri. Si kama tunaliona kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu kwamba tusiishie kuhudumiana na Mungu wetu nje ya yeye kufanya nini? Nje ya yeye kufikisha hizi habari kwa watoto wetu. Ni jambo la msingi sana. Na kuomba wewe ulioko hapa kwa kadri itakavyowezekana. Iwe labda uwezo wako na mimi ni mdogo katika mambo ya Mungu labda tu, na by the way mbele za Mungu hakuna kuchelewa. Musa alianza utumishi wa Mungu akiwa na miaka mingapi? 80. Na alikuwa anaishi umri huu ambao tunaishi miaka hii. Mapishana kidogo sana. Kesho kama tunaishi maisha ya mijini, ya kula vyakula vya ovyo ovyo, na kula madawa ya ajabu ajabu, lakini umri wa maisha ya Musa na yetu ulikuwa ni mmoja. Sisi tu tunakuwa mfupi kwa sababu ya vitu, njia tulizoichagulia, teknolojia zetu hizi. Mpaka leo wazee wa vijijini wanaishi maisha yanayolingana na akina Musa. Kwa hiyo wale usisema hii kitu bana, ngoja nijitahidi kwa ajili ya watoto wangu, wajukuu zangu, vizazi vijavyo, mimi nimeshapitwa pana. Maadamu bado unazipumua hizi pumzi, una uwezo mbele za Mungu, wewe na mjukuu wako ni watoto. Mnalingana kabisa. Wote ni watoto wa Mungu. Na akiwaangalia wote ni wachanga na umri wenu ni mdogo kwake, kwa sababu yeye ana miaka ya milele na milele isiyojulikana. Kwa hiyo wote ni kama mzazi una mtoto labda miaka 10, mwingine miaka 6. Kwa wote unaona ni wale wale. Japo wao wakiangalia wana 10 mbona mkubwa kuliko wa 6, lakini akiwaangalia naona wote ni vitoto vichanga. Kwa hiyo hatujachelewa. Nani ananielewa? Hilo tulijue, hilo tulifahamu. Na ni nani tukubaliane. Watu wengi tunapopigika, tukapigika kwenye uchumi, tukapigika kwenye ndoa, tukapigika kwenye uzao, tukapigika kwa kukosa baraka, tukapigika kwa magonjwa, tukapigika. Unaweza kusema kwamba tatizo ni nini? Kwa sehemu kubwa si sisi wenyewe jamani. Ndio sio? Ni nani anaweza kusema kwamba nimo kwenye matatizo niliyoletewa na mwingine ambayo sio mimi mwenyewe? Kiukweli ni sisi. Na kwa sehemu kubwa naweza kukuta kuna watu wengine wamechangia, nishalifundisha hili somo. Wamechangia kwenye haya matatizo. Kwa mfano, tuanzie na makanisa. Makanisa yanaenda yanabeba wanadamu, yanawachukua, yanawajifanya kama ndio yanawalea, yanawafanya nini, lakini hayawalishi chochote, wanakuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo anaanza kupigika kwa kila kona. Ndivyo ilivyo. Lakini mwishowe hutamlaumu yule mchungaji, utalaumu wewe mwenyewe kuchagua vibaya. Ndio kweli. Ndio kweli kimsingi. Lakini ni rahisi mimi na wewe na mwingine yote ile kudhani kwamba tunapopitia kwenye matatizo ni mtu fulani. Jamani tufike sehemu fulani na mimi najiambia, jamani najiambia tena wa kwanza kabla ya nini. Tufike sehemu fulani tunapopitia kwenye matatizo tujifunze kuyakubali, tuyakubali kwamba sisi ndio tumeyasababisha kwa sehemu zilizo nyingi. Kwa hiyo lengo sio kwa hiyo hoja ya kwanza tuliyoona ni nini? Ni Mungu ambaye analisha watu wake na kuwashibisha. Hata kama yuko jangwani, ungeweza kusema Mungu labda angewaletea mvua haraka haraka akabariki mazao yakaota na nini kukawa kijana pana. Mungu ana uwezo wa kushusha chakula kutoka mbinguni. Kitu ambacho yani ni muujiza. Yesu alifanya hivyo, alikuwa jangwani hivyo hivyo. Mlango wa 6 wa Yohana. Mathayo 15, Mathayo 14. Aliona hakuna nini, akaona jamani nini kiko hapa? Visamaki vitatu, viwili na mikate mitano. Akasema waketisheni, akaleta muujiza, chakula kikaongezeka wakala. Unaweza kusema sasa mbona sioni ukifanyika vile vile kama alivyofanya? Mimi nakuhakikishia miujiza Mungu anayetenda kwa maisha yetu mikubwa kuliko aliyoitenda wakati ule. Mimi nakuhakikishia kwamba ungepitia kwenye maisha walikuwa wanapitia wale watu. Unatembea bila viatu na ulisho kwa mkate kamoja ukashiba usiku mmoja. Hapa ni bora zaidi. Mungu amefanya miujiza, tuna uwezo wa kwenda dukani tukanunua mchele bado ukabaki pale na mtu mwingine akaenda kanunua. Vyakula tunavyolishwa leo na Mungu wetu ni vingi kuliko alivyowalisha kwenye miujiza ya wanaume 5,000 na wanaume 4,000. Kabisa. Twende kwenye hoja nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anajali Ana uwezo wa kuwaruzuku, kuwatunza, kuwalisha watu wake. Twende hoja ya pili ina ambayo ni ile ya kwanza ilikuwa ni positive au maana yake ni chanya, inatuonyesha kumtumainia Mungu. Japo kwa wanadamu tumefika sehemu fulani hata vitu chanya havitoshi kuwa chanya. Lakini sasa hii kidogo imekaa kihasi hasi na iko kwenye mlango huu wa 16, hatuwezi kuacha kuigusa. Inasema kumnungunikia Mungu. Watu tuna tabia ya kumnungunikia Mungu. Nani nishaigusa gusa? Na Mungu, kumnungunikia Musa mtumishi wa Mungu, kumnungunikia mzazi, kumnungunikia mtoto wako, kumnungunikia jirani, kunungunikia. Jamani ngoja niwafundishe. Tuondoke na kawa ujumbe haka bila hata mistari mingi kichwani. Hili na mimi najifundisha kwa sababu mambo mengi nayoambia najiambia na mimi. Sawa? Kujifunza kuacha kunungunika. Kujifunza kuacha kuhuzunika kwa sababu mara nyingi kunungunika mtu anaweza kawa katika kunungunika alafu akawa na furaha. Yaani kunungunika ukiona matatizo yametokea wewe yapokee tu kwa moyo mmoja na tumaini kwamba yataisha. Huo ndio Ukristo. Huko ndio kukua huko. Kuweza kushindana na forces au na nguvu na mambo yanayoweza kutusukuma katika nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wanadamu kuwa katika furaha. Sina maana kwa kwenye sherehe na vicheko na nini, lakini kuwa na matumaini, kumuona Mungu ametosha maisha. Sasa mtu ambaye yuko kwenye manunguniko, Mungu hatoshi, mtumishi wake hatoshi, watoto wake hawatoshi, au mume wake hatoshi, yani kile kitu hakitoshi. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana. Na naweza kusema kwamba ili jamaa ametoka amekutufundisha vitu vigumu sana, ili kanisa limenichosha. Hapana, hivi ni vitu ambavyo ni vizuri hata kama utachukua kitofali kimoja tu cha jambo kama ukakiingiza kwenye mwili wako leo, kwenye utendaji wako, kesho na kesho utajenga, utajikuta umebadilika, umekuwa mtu muhimu sana kwa Mungu. Kushinda kuridhika na utaua. Biblia inasema kuna kuridhika na utaua, utafika huko baadaye. Kwa hiyo kwa mfano mstari wa pili tulishausoma, wakamnungunikia wakasema bwana tungefia kule, mlango wa leo. Mstari wa 6 na wa 7 tusome pale kidogo haraka kidogo. Wa 6 na 7 anasema, mstari wa 6, Musa na Haruni wakamwambia wana wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta, na asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Mungu. Kwa nini mnamnungunikia Mungu? Wanaendelea kuna na sehemu nyingine kumnungunikia. Yaani tumeona maneno ya kunungunika ni mengi. Neno kunungunika humu kwenye sura hii mstari 36 limetokea kama mara 6 mpaka mara 10. Na lote likiwa Mungu hapendezwi nalo. Ni kama wakati mwingine analazimika kufanya jambo kama kuwaletea chakula, kuwaletea au kwale, kama tu kutuliza manunguniko, hataki kusikia manunguniko. Kuna mazingira ya manunguniko ambayo Mungu anayataka kwenye kuomba. Sio manunguniko ya kumpungukia. Kwa mfano Yesu alisema kwenye Yohana Luka 18, anasema ni kama yule mwanamke mjane aliyekuwa anaenda kwa hakimu kila siku anataka, jamani nipe haki yangu, nifanyie haki yangu, nitendee haki yangu. Mungu anasema na sisi tu tunaenda kumsumbua sumbua. Sasa hayo ni maombi. Hayo ni maombi ambayo sio kukata tamaa, lakini sio kule kunungunika. Kwa sababu kunungunika ni kulaumu. Kuomba ni kutumainia, ni kupenda, ni kuheshimu. Tunaelewa tofauti ya hivyo vitu viwili. Tujifunze. Kwa hiyo na kujisikia hali ya kupungukiwa na kutokuridhika sio jambo baya, ni ule muktadha wa jinsi tunavyoenenda katika hilo. Kweli kabisa. Kwa hiyo tunaona kunungunika Mungu anahapendi, kuomba Mungu anapenda. Na tutaona kwamba haya manunguniko tutakapoenda kufuatilia hii safari ya wana wa Israeli ambayo ndio safari yangu na wewe hapa duniani, safari yetu ya mbinguni ambayo ilianza kwa wokovu tukapata tiketi kwenda mbinguni, lakini kumalizana na huu mwili, safari ya mwilini hii ni safari ya jangwani. Ni safari ya jangwani. Leo siku nyingine utakutana maji, sehemu nyingine utakuta ukame, sehemu nyingine utakutana na kware, sehemu nyingine tutaona huko mbele manunguniko yataongezeka. Tujiandae kuyasikia na tuyatumie kama yatufundishe kuwa watu wema zaidi. Kuwa watu wema zaidi. Tusome tena mstari ule, mstari wa pili na watatu tuliona kwamba walianza kutamani Misri, ndio sio? Hilo ilikuwa ni tukio lililomuudhi Mungu, kutamani. Hii ni aina fulani ya tamaa. Kwa hiyo hoja ya pili tuliyoiona ni kumnungunikia Mungu ambako kunatokana na kutamani.
Ambayo tuliona halikuwa kosa kubwa sana. Unajua kama tumepungukiwa, nilivyosema tumepungukiwa na tunapungukiwa chochote, tunaweza ule upungufu ukatusaidia au ukatufurahi, ukatupa ukaribu na Mungu au ukatugombanisha na Mungu. Nani amenielewa? Utatupa ukaribu na Mungu kama tutabadilisha upungufu wetu kuwa maombi yetu na ukaribu na Mungu na kumtumainia Mungu. Lakini utatugombanisha Mungu kama tutaanza kumlaumu Mungu na kunungunika. Na ndivyo ilivyo mbele ya hata familia. Unaweza kukuta kuna familia ya mume na mke, kule kupungukiwa kwao kuna washikamanisha zaidi. Wakati labda unaweza kuwa ni familia ambapo wana kila kitu, ule shibe yao ikawagombanisha, ipo haipo. Shibe inagombanisha familia. Huyu ana magari yake, huyu ana mabenki yake, huyu ana elimu yake, ana nini, badala ya kuwa wamoja wanagombana kwa sababu ya shibe. Kuna wengine ambao katika kule sasa kupungukiwa inawashikamanisha, lakini pia inaweza ikawatenganisha. Tulielewe hilo. Twende kwa mfano mlango wa 14 wa kitabu cha Hesabu, kile kitabu cha 4. Baada ya kutoka mbele yake kuna mambo ya Walawi. Mlango wa 14 umejaa manunguniko matupu na Mungu akakasirika, wengine akawaua na nini. Sasa huko hatuhitaji kufika. Lakini taswira tunayopata ni kwamba manunguniko, kutokuridhika, kuridhika. Je, Mungu alikuwa amewapungukia? Hapana. Mungu alikuwa amewapungukia. Alikuwa anawapitisha katika njia, alikuwa anapitisha katika mapito, alikuwa anapitisha katika maisha ya duniani. Na hayo maisha ya duniani tusisahau kujua kwamba ni matokeo ya mwanadamu vile vile. Majonzi na majuto na mapigo ya kidunia, magonjwa haya, Mungu hakuwa ameumba magonjwa tangia mwanzo. Kwa hiyo Mungu anatupitisha katika ile njia ili kusudi atufikishe kwenye ukamilifu wa mbinguni. Sasa hapo katikati njia tuliyoitengenezea tunampungukia, ambapo tungetakiwa baada ya kumpungukia tumtumainie. Manunguniko yanakujaje? Manunguniko wakati mwingine yanatokana na kutokuridhika. Kuna watu anapata labda anapata ubwabwa, anaanza kulaumu kwamba ninge badala ya ubwabwa nilikuwa nataka chips. Tupo hatupo. Mwingine labda anapata kiatu kimoja anaanza kuona hakitoshi, alikuwa apate vitano. Hiyo hali ya kutokuridhika. Unajua Mungu akitupa kimoja tukashukuru, kesho atakupa viwili. Kesho kuta atakupa vitatu. Mimi nakufundisha ili kusudi uwe mkamilifu mbele za Mungu. Ukipata kidogo, ridhika, alafu mwambie Mungu hiki umenipa, natumaini utanipa na vingine zaidi. Kushukuru vile vile. Kwa tunaona kwamba hawa watu walikuwa wana tamaa, wanatamani vile vitu vya Misri. Ambavyo walikuwa na sababu ya msingi lakini wakaenenda ndivyo sivyo. Na kwenye milango iliyofuata wakatamani zaidi, wakasahau hata mana chakula ambacho hakijawahi kutokea kabisa. Biblia inasema katika, kwa hiyo jamani, habari za kuridhika ridhika naomba, na sio kuridhika kwa ajili ya fedha na vitu na mavazi na nini. Hapana, kuridhika pia na hali zote za jumla ya mambo yetu. Unajua wakati mwingine maisha yetu sio vitu tu peke yake, ni pamoja na hali zinazotuzunguka. Hali tu, watu ulio nao, marafiki ulio nao, maisha yote, jumla ya maisha yetu sio vitu tu peke yake. Vyote hivyo tujifunze kidogo kuridhika navyo na kumpa Mungu nafasi ya kufanya. Anasema katika kitabu cha tende pale, huu ni mstari wa baadhi ya Wakristo fulani, ni wa Mungu lakini Wakristo wakishaamua kufanya ndo mstari wao, sehemu nyingine kwenye Biblia hawana hamnao, basi tutaita mstari wa Kristo ni wa Mungu. Wa Filipi 4:12 na 13, mstari ni mstari uliozoeleka zoeleka kidogo. Biblia inasema, sikiliza haya maneno. Yawe matofali ya moyo wako, yawe nondo zinazojenga misingi ya fikra zako na mimi leo na hata milele. Mstari wa 12 anasema, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nani ameelewa mstari? Yaani anasema mimi hali zote nimeshajifunza kuishi nazo. Hawa wana wa Israeli walikuwa huu mstari walikuwa wanauishi kama Paulo anavyoishi? Hapana.
Wao walikuwa wanataka kukaa kwenye viungo vya nyama na kula na kushiba na kucheza. Paulo anasema hapana, mimi nikipata yani hainipi shida, nafurahi. Lakini nikikosa pia inaweza ikanipa nafasi ya kumpigia Mungu magoti na kumuomba na kumkumbusha basi. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Hiyo nayo ni leo katika vita ambavyo vimepungua katika maisha ya Wakristo ni uwezo wa kuhimili hali zote. Wakristo hataki kabisa apungukiwe na kitu hata kimoja. Lakini sio utendaji wa Mungu. Je, Mungu amepungua? Hapana, Mungu ni tajiri wa kila kitu. Na tumeona anasema nitawapa chakula afu niwapime kwamba je hawa watu wataenda kwenye utaratibu. Kile chakula kilikuja kama mtihani. Sehemu nyingine amesema. Wakati mwingine upungufu tunaopitia. Jangwa tunaloendea wakati mwingine ni majaribu ya Mungu, ni mahesabu ya Mungu, ni majaribu ya Mungu. Twende katika hoja ya tatu. Tuko tunaangalia kuridhika ridhika. Kuna hoja inayofanana na hiyo inayopatikana kwenye mstari wa 16 na 19. Twende pale. Inayosema choyo na tamaa. Tumetoka kuona tamaa, lakini ile habari ya choyo. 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 Choyo ni tabia ya ni kutokuridhika. Kwanza msingi wake ni kutokuridhika, lakini zaidi sana ni kutumia nguvu kuweza kuchukua vitu. Kwa sababu mtu anaweza akawa na tamaa lakini asifanye kitu chochote. Akawa ametamani tu, lakini mwenye choyo, na mara nyingi choyo inahusisha vitu vinavyohusu vyakula, vinavyohusu mahitaji kama ardhi, nyumba, choyo hasa ya vyakula, choyo. Sasa hivi vitu vyote jamani ni vitu vya kujifunza. Na sina maana kwamba kuna mtu ambaye namjua katikati yetu ambaye ana choyo. Kila mwanadamu ana sehemu fulani ka upungufu. Unaweza kukuta labda mimi na 5% za choyo, mwingine na 2%. Kuna watu wengine na 99%. Lakini hili somo linatufaa wote. Linamfaa wa 99% na wa 2% eti. Hem tusome mstari wa 16 mpaka 19 anasema hivi. 16 19 Biblia inasema 16 19 anasema hivi. Musa akawaambia mtu awaye yote asisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa, wengine miongoni mwao wakikisaza hata asubuhi, nacho kikaangukia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Hiyo ni choyo. Mungu alisema endeni mkachukue cha kuwatosha. Mle, kesho simtawapa kingine. Na lengo ni kuwapima imani yenu. Wao wakawa wasema moja tujiwekee. Kama ikitokea Mungu hajatupa tuwe tuna kama kaakiba ketu. Lakini kaakiba kakaoza. Leo hii ndivyo watu walivyo. Watu tuna tabia ya kujaribu, okay, haina ubaya kuweka akiba. Akiba zetu kama zimejengwa juu ya matumaini ya Mungu. Lakini sio kukaidi maelekezo ya Mungu. Akiba zetu, akiba ya kwanza yetu ni Mungu wetu na ahadi zake. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu walikuwa sio akiba ya kimungu, ni akiba ya kichoyo choyo hii. Sio kitu kizuri hapo. Mstari ule wa tusome na mstari wa 25. Shika kama 19 nimefika. Mstari ule wa 25 anasema hivi mpaka 27. 25 anasema hivi. Musa akasema haya kuleni hiki leo kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Alikuwa anawaambia kula hiki mlichokusanya jana, sasa mnakila leo ni sabato. Msiende tena kufanya nini? Kukusanya kingine. Tayari si mnacho chakula leo. Wakarudi nyuma wakaenda kukusanya tena. Choyo hiyo. Tamaa, choyo. Lakini mmoja ni kaka mwingine. Choyo ni kaka yake tamaa. Lakini vyote ni mapacha kimsingi. Kwa hiyo unaona kwamba mbali na kuacha walioambiwa wasilaze wakalaza kikaoza, walioambiwa basi siku ya sita mkusanye kwa ajili na siku ya saba ya Sabato, wakaenda wakati cha Sabato bado wakataka kwenda kukusanya na kingine cha siku hiyo. Yaani maana yake wawe na percent ya kwao. Leo hii ndivyo watu wanaofanya. Anaenda anafanya anatumia pesa alafu anatunza percent yake. Anaenda anatoa mahesabu yaliyopungua. Hapana.
Hapana. Hii ndivyo ilivyo ya watu wanao mtu unakuta ni mwajiri. Hii inahusu watu wa serikali kwa mfano. Wafanyakazi wa serikali. Unakuta ana mshahara wake, ana mapato yake halali, lakini anajilimbikizia mali. Tabia ya kujilimbikizia mali kwa nafasi ya vyeo vya watu ipo haipo? Ndio hiyo. Ndio kitu kimoja. Hata kama ni kwenye serikali ya duniani na nini, hakuna kitu ambacho sio mali ya Mungu. Kuna watu unakuta kwa vile yuko TRA ataenda jilimbikizia magari hata kaya aendeshe. Kwa mfano kuna mmoja alikuwa na magari 19, mama mmoja mnakumbuka. Mwingine alikuwa na nyumba 70. Na hiyo yote ndio haya haya. Kwani angekuwa basi kwenye kazi zake labda na mishahara yake mizuri, akawa na nyumba zake mbili hizo na tatu, nani nadhani kwamba hizo nyumba zake 70 zote atazitumia? Ni choyo tu. Sio kitu kingine. Lakini leo hii hakai hapa kwenye madhabahu mchungaji wao, sijui padri wao, sijui nabii wao, sijui nani wao, akasema hizo vitu. Hata akivisema ni masikia kina mgogo mgogo wale. Anavisema kama anavichochea chochea. Kama anavichochea. Kuna tujamaa tungine bwana akakisha pata kako smart, akaja kasa kana nyumba zake 10, siko pembeni. Hamjawahi kusikia mahubiri ya namna hiyo? Baada ya kuita choyo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari 6 kwenda kuna mstari maarufu sana. Mtu asiyejua Mathayo 24 namuomba aende humo leo usiku. Mathayo 6 Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Huwezi ama ataambatana huyu na kumchukia huyu ama ataambatana huyu na kumchukia yule, hamwezi kumtumikia Mungu na vitu na mali kwa lugha nyingine. Huyu mtu ambaye maisha yake ni hizo nyumba zake, ni magari yake, ni nini? Hata na wengi unakuta wana tena makanisa yakishagundua na nyumba zake 70 wanampa vyeo. Unamkuta ndo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, ndo mwenyekiti wa kamati sijui ya uangalizi wa nyumba za viongozi wa kanisa. Yaani yeye anashika vyeo vyote. Nao wanataka kula pale. Na wanamtukuza. Na ni mfano mmoja. Kabisa. Na mambo mengi mengine, na mambo mengi mengine. Siongele jamani, ngoja niseme kitu kimoja kieleweke vizuri. Inabidi tufike sehemu fulani tukihubiri, tutoke hapa bila tashushu ya okay, unaweza kutoka na vitu vile vitatu hujavielewa vizuri au unahitaji. Sasa ndio maisha yetu, hatujui kile. Lakini ile picha kubwa ya makusudi ya kuja hapa itoke, tumetoka tumeielewa vizuri. Na kesho kutwa na siku nyingine tuje tujifunza kitu kingine, tusiwe wale watu wanaosoma bila kuelewa milele. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza na wa pili. Anasema wakijifunza lakini wasifikirie kweli. Ninachoongelea sio hali ya mtu mwenye kupungukiwa mahitaji yake ya msingi. Tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kulala, tunahitaji hivyo vitu. Usipokuwa navyo ukaonekana una shauku navyo, Mungu anakuelewa kwamba huyu mtu anapungukiwa. Inaweza kawa ni matatizo yetu tuliyojitengenezea ya kuto kuvifikia ndio, lakini bado angalau naongelea vile vitu vilivyozidi mahitaji yetu. Au vile vitu tusivyovihitaji. Kuna mtu mwingine labda sio mmoja wetu kama hajapata pesa ya kwenda sijui vacation. Nani anashasikia hilo neno? Safari kwenda mapumziko labda South Africa, sijui Dubai, si Zanzibar, sijui kisiwa gani, sijui wapi. Anaona maisha yake ni mabaya na anaona kama ana bahati mbaya. Wapo. Hii dunia imejaa watu ndugu zangu. Lakini yale mahitaji ya msingi yatakuwepo na Mungu hata yashangaa, lakini vile vile tusinungunike, tusitengeneze choyo, tusitengeneze fikra zetu zikalalia pale, tuyabadilishe kutoka kwa mahitaji yawe maombi, Mungu atayajibu. Biblia inasema tujilinde sana na choyo. Tusome choyo ambayo inakuja kuzaa tamaa. Jamani kwa sababu tunakutana mara sio nyingi sana. Mara tunaweza kukutana ni zinatosha.
Lakini bado tunatamani kwa hiyo tukija hapa tutoki tumejifunza vitu vingi sana. Na usiseme kwamba mbona nishajifunza sijawahi kuvitumia. Muombe Mungu atakufundisha namna ya kuvitumia. Anza kuvitumia kwenye maisha yako kila siku, baadaye wafundishe na watu wengine. Biblia inasema twende kwenye Luka 12, twende haraka sana. Haya ni maneno ya Kristo mdomoni mwenyewe. Mwenyewe kabisa. Luka 12, sikilizeni maneno haya. Sikiliza maneno haya. Tuambiane kuhusu wale watu wenye vyeo vyao na nafasi zao. Je, huu mstari nani wa Kristo walio wengi? Huu mstari unaishi vipi katika njia zao za kila siku? Biblia inasema Luka 12 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, Yesu anasema kinywani mwake, akawaambia angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Ni Yesu alisema, sio mimi. Jilindeni na choyo. Na akimaanisha kwamba choyo ni matokeo ya jaribu kuwa na vitu vingi zaidi. Na Yesu akasema basi vitu vingi si havikuwa havina uzima, havina chochote. Na watu wengi wenye vitu vingi hakuna aliyeondoka navyo, wengi wanaviacha. Hata vile utavifanya, havitaingia kwenye aka katumbo ni kadogo. Havitazidi, uwezo haviwezi kukusaidia kuongeza ukaishi labda miaka 500 ukavitumia vyote. Kwa vyote vile likizo yako hapa duniani kiisha, unaviacha, unaondoka. Lakini vilikugombanisha na Mungu wako miaka na miaka, vilikulaza macho, vilikuchukiza. Timotheo wa kwanza 6:9. Lakini tukianzia 6:6. Kwa hiyo tutaenda 6:9, lakini tuanzie 6:6. Kwa hiyo Timotheo wa kwanza 6:6. Hebu sikiza maneno mazito. Na anajua Timotheo wa kwanza kwa wasomaji wa Biblia kwa kuwa mnaijua jua hiyo. Mstari wa 6 anasema hivi. Sikiliza maneno mazito. Walakini utaua. Utaua ni utakatifu, ni maisha kidogo ya uchamungu. Walakini utaua pamoja na kuridhika, kinyume na tamaa. Kinyume na choyo hiyo ni faida kubwa. Kulingana na Mungu, mtu ambaye ni mtaua na anaridhika ni ana faida kubwa. Hilo ni neno la Mungu. Ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani tena hatuwezi kuondoka na kitu. Nilikuwa naisema ila tukiwa na chakula, Mungu anatukumbusha vitu ambavyo wakati mwingine tukipungukiwa tuna haki hata ya kulalamika lalamika, japo sio kunungunika, au kumlilia Mungu zaidi. Tukiwa na chakula na nguo, ambayo ndio mavazi, tutajiridhika na hivyo. Lakini hao wapendao au watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Hii ni orodha ya vitu vya kutishatisha. Kuanguka kwenye tanzi, tamaa, vitu vya kudhuru, Ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Ni orodha ndefu sana. Maana huyu mtu anaenda shimoni. Neno la Mungu hilo. Kama tunaamini Biblia, tuamini haya maneno. Mstari wa 10, maana shina moja na mabaya kila namna ni kupenda fedha ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Ukisikia neno kwenye Biblia hasa la kuonya kama hili, wewe liamini hata kama halijawahi kupitia kwenye akili zako, wewe liamini na uliishi kwa kadri unavyoweza. Twende hoja ya mwisho ndogo kabisa kwa sababu muda wetu umeishaisha. Bado dakika kama 5. Ninasema hoja ya 4. Hoja ya kwanza, Mungu anawaruzuku watu wake na tuliona ndio inabeba alipowalisha mana, akawalisha nyama ya kware, nyuma alikuwa amewaletea maji, amepiga mwamba, amekunywa maji mazuri. Lakini hoja ya pili tumeona habari ya tamaa ambayo imeungana na hoja ya tatu iliyokuwa inaongelea choyo. Sasa hoja ya mwisho ni hii hapa. Ni mizani ya Mungu iliyo sawia. Naomba nikuambie wewe na mimi. Ukijiangalia hapo ulipo kuliko wewe na mimi kimsingi. Japo tunatofautiana kiwango cha kukua kila siku. Labda mimi siko kwa kiwango chako labda. Lakini tunapojiangalia tu tunadhani kwamba Mungu amewapendelea wengine, sisi ametuacha. Hiyo taswira. Kana kwamba kuna kundi la watu. Kwa mfano leo kuna watu wanadhani kwamba Waafrika tuna hasara, Mungu aliwapendelea wazungu. Nani anaweza kusema kwamba nimeongea kitu ambacho hakiko kwenye fikra za wanadamu? Wazungu walioko huko wanadhani wamependelewa, Waafrika wametupwa.
Waafrika wanajua wazungu wamependelewa, sisi wazungu wamependelewa, sisi ni madudududu fulani. Hapana. Mungu mizani yake ni ya haki, ni sawia. Ni hoja kubwa lakini ni dodose kidogo kulingana na maandiko yaliyo kwenye mstari wa leo, sura ya leo. Tena mstari wa 16 mpaka wa 18 sura ya leo, ili kusudi sitaki kufundisha kitu ambacho kiko nje ya somo la leo. Hata kama ni hoja nzuri kiasi gani. Na huko ndo kuhubiri. Hubiri kile kitu ambacho kiko kwenye meza siku hiyo. 16 mpaka 18 kutoka 16 yenyewe. Biblia inasema 16 18 Biblia inasema neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu kilicho hicho kila mtu kama ulaji wake ulivyo. Unaona? Kama anataka kuleta usawa, kila mtu na saizi yake. Ulivyo. Wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Yaani mwanadamu anaenda wanajitofautisha. Sasa ngoja tuangalie Mungu anafanyaje. Anaunga mkono au anakataa. Wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Mungu ana mizani kulia na kushoto imelingana. Wewe unaweza kujiinua huko anashusha. Huyu ameshuka anamuinua. Nitoe mifano kadhaa kwenye maisha ya wanadamu. Tuanze na watu wazima wazima kidogo wakubwa. Unaweza kukuta kuna familia ya watu. Wewe nitoe mifano ya watu makundi mawili ya wanadamu. Kuna mtu, tuanze kwenye maumbile. Kuna watu wengine wanadhani kwamba Mungu mimi amenifanya labda mbilikimo, wengine watu wanaamini urefu ni mzuri, wakati mwingine unaona ni tatizo, Ungeniambia nichague katikati kwenye hiyo habari. Lakini wote vile kuna watu wengine wanaona wengine wameumbwa wazuri. Unakuta kuna mtu ameumbwa labda ni mzuri wa sura, wapo. Ambao watu wote wakimwangalia wanasema ni mzuri. Awe ni wa kike wa kiume, sana sana kikeni. Maarufu, huyu anaweza kawa ni mwanaume mtu mzuri, mara nyingi anaenda na umaarufu, anakubalika, anaongea, yaani wewe watu wengine wote ni matakataka, yeye ndio yuko katikati. Haraka haraka tusema huyu mtu amefanya nini? Amependelewa. Tuanze tu kwenye jambo la kawaida la maumbile. Tuje kwenye yani tunaweza kutumia kwa vitu vingine, mahitaji yetu, kazi zetu, maisha yetu, uhai wetu, lakini tuchukulie tu kwa maumbile ambayo tunahakika ni ya kimungu moja kwa moja. Ni jambo ambalo limetokana na Mungu. Akajikuta mwingine ana elimu. Elimu leo imekuzwa kuliko Mungu wa wanadamu. Akawa tajiri. Huyu mtu mpaka sasa kuna kitu kimempungukia. Mpaka sasa ana vitu vingi. Ungetamani mimi na wewe tuwe navyo. Lakini ukija kumchunguza nyuma unakuta anaishi Mungu hana bahati, hana uzao. Hana watoto. Huku nyuma Biblia inasema watoto ni thawabu ya Mungu. Kama ni binti ukakuta labda yupo haolewi. Leo hii kuolewa sio baraka, sio nini, japo wengine wanalala kwa manabii kutafuta hiyo, lakini bado ni kama kitu kibaya. Au haoi. Mwingine kinyume chake ambao tungedhani sasa huyo hajapendelewa na Mungu. Lakini tutaona kwamba Mungu alivyoleta hii mizani sasa. Huku kuna vitu vizuri kampa, huku kamnyima vitu vingine. Mwingine hana sura nzuri, ukimuona unaona ni mtoto wa kawaida. Labda inamsababisha sio maarufu, hana thamani mbele za watu. Maarufu ni thamani fulani. Hana hata hiyo elimu. Na maisha yake ni ya hohehahe, maskini maskini. Lakini ukienda ndani ya maisha yake unakuta ana ndoa nzuri. Hagombani gombani, hawatoani ngeo. Wanaongea asubuhi na usiku vizuri. Ni baraka isiyo kawaida. Au na ana watoto wazuri. Ana afya nzuri. Ana kila kitu. Sasa ukichukua jumla ya vitu vya mwanadamu, mapawa yake, vipawa vyake vipewa na Mungu, ukaviweka kwenye mizani vyote vizuri na vibaya, utakuta kuna mizani sawia. Leo hii kuna maisha mengi ya hawa wanaitwa wazungu magumu sana. Waafrika wanaishi maisha mazuri zaidi. Mengi. Mengi kabisa.
Angalau kuongea wakaelewana, wakana nini? Mzungu anaweza kukutana na mwenzake kwenye labda basi wanasafiri pamoja, wamekaa kwenye kiti jirani, labda anatoka hapo kwenda Dodoma, Dar es Salaam tupo. Masaa si chini ya 8 mpaka 10. Salamu ya mwisho ilikuwa ni hai. Hai, hai. Wa nchi moja. Hawatakaa waongee, mzungu akitaka kusafiri anaweza kawa na vitabu hata vitano ili kusudi anatoka kwenye novel ya kwanza nenda nyingine, anaenda nyingine, anaenda nyingine. Lakini Afrika tunaelekea huko mjue. Mwafrika anaweza sende na novel, sende na kitabu na vile vitabu vingine vya kipuuzi na kwa kesho. Watu wanasifa, watu wanasoma sana vitabu hamna. Wasingekuwa mashoga kuliko hata kabila nyingine yote ile. Huo ujuzi wanaopata ni wa nini? Wanataka kusema siongelee kwamba kuna watu na walaumu hapana. Nataka kuonyesha kwamba Mungu kwa somo tunaloona kwamba kuna wengine walitaka kwenda juu, Mungu wakapima akaona wamepata pishi moja. Waliokuwa wamebanwa wakakosa sehemu ya kuokota na nini, Mungu akawajazia, wakajikuta wamelingana. Ni tabia ya Mungu. Mungu ni Biblia inasema hakimu mwenye haki. Anasema nimewekewa taji ambayo Mungu hakimu mwenye haki, Timotheo 2:2-8 4:8, hakimu mwenye haki. Ukiona kuna vitu vinakushinda, mpelekee hakimu mwenye haki, atakupa haki yako na mimi na wewe. Ukisoma kwenye Luka 1:52 Mariamu alipopewa habari za kwamba atambeba mwana wa Mungu, akafafanuliwa maana yake. Mara ya kwanza ilikuwa matatizo. Alisema Mungu mwema, anasema wafalme amewashusha kutoka kwenye viti vyao, na wanyonge amewainua kutoka mavumbini. Ni tabia ya Mungu kwamba mzani uko umepinda hivi anaufanya hivi. Huku kwa juu anakushusha, huku kwa chini anakuinua. Imetupasa kuishi mbele za Mungu kama watu ambao tumeinamiwa chini, ili kusudi muda wote Mungu atuinue. Lakini watu wanataka wawe juu, Mungu anawashusha. Ndiyo tabia ya Mungu, kwa sababu yeye kazi yake ni kuleta mizani. Tumeona kwenye mlango wa 16 pale, Na sehemu nyingi nyingine tunaweza kujifunza mambo mara nyingi sana. Biblia inasema mnisamehe niwasomee mstari ambao labda hujawahi kusikia. Mnisamehe kabisa, sikutamani niendelee sana, lakini twende mstari wa kufungia kabisa kabisa. Biblia inasema Mhubiri 9:11, huu na wala sitahubiri, nitauacha tu uweze kutafakari, ujihubirie mwenyewe. Biblia inasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye nimesema Mhubiri 9:11. Nikarudi nikaona chini ya jua, au hapa maana yake ni kwa wanadamu wote, ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Mungu anawapa watu wakati sahihi na bahati sahihi. Kazi yetu ni kugundua wakati wetu ni upi, majira yetu ni yapi, tukayatumia vizuri, kwa sababu hayapo kila wakati kwa kweli. Ndivyo Biblia inavyosema. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili mlango wa 16. Tunaomba neno hili Mungu likaendelee kuwa sehemu ya kutujenga katika mapenzi yako, katika kazi zako, katika ufahamu. Na tunaombea wanaotufuatilia kutokea mbali Mungu kama kawaida, ambao hawakusanyiki pamoja na sisi hapa, pia wakumbuke, endelee kuwapa nafasi ya kukua. Baba, tunakushukuru mfalme wa mbinguni. Asante Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunakupokea. Amen.